Niliyosimama hapa ni afisa afya wa kituo cha mabasi Magufuli. Nawapa elimu wajasiriamali wanaofanya biashara hapa kwenye bezi. Kwanza mnatakiwa mjue kanuni za usafi. Kwa mfano, unamkuta mtu mwingine anauza chakula kwenye bezi, hana maji yale ya kuoshea vyombo, unamkuta ana chupa moja, anaosha kikombe kwa kutikisa, anamwaga. Na mwingine haoshi, anachukua kikombe kile anafuta kwa kanga yake ile aliyovaa. Hiyo ni hatari, hairuhusiwi. Ile kwanza unaleta maambukizi. Na mwingine unakuta anamuuzia mtu chai kwa kikombe kimoja watu watatu. Watu wengine unakuta wana maradhi, ana TB, ana madonda kwenye mdomo, unakuta anaambukiza watu wengi. Lakini mtu mwingine unamkuta anatema mate, anapotema mate pale, unapompeleka polisi alipe faini, unakuta familia yake inanipigia simu, afisa afya, naomba utusaidie, huyu mtu anatumia dawa za TB. Je, pale alipotema ile mate unajua maambukizi ya watu wangapi? Ameambukiza watu wengi. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kutema mate ndani ya stendi wala kutupa takataka yoyote ndani ya stendi. Na wale wanaopanga bidhaa hapa chooni hawaruhusiwi kupanga bidhaa hizo za vyakula hapo wala vinani, wanatakiwa waondoke mbele ya vyoo vilivyoko stendi. Usafi wetu unaotakiwa hapa katika stendi hii, mnatakiwa kwamba muwe wasafi katika maeneo mnayofanya biashara. Mnatakiwa kila taka unayoiona unatakiwa iwekwe kwenye dustbin, ndio maana dustbin zote zimezunguka hapa. Na hairuhusiwi kutema mate ovyo wala hairuhusiwi kuvuta sigara katika eneo hili la bezi, kwa sababu mnaweza mkaleta ajali ya kutokea moto katika haya mabasi unapovuta sigara. Kwa hiyo atakayebainika anavuta sigara au anayeuza sigara ni kosa, faini yake wanalipa shilingi 50,000 anayeuza sigara na anayevuta shilingi 50,000. Lakini yule anayetupa taka tena faini yake ni shilingi 50,000. Ila hao wenye mabasi anapofungulia mikojo au kuchafua kuweka taka chini, faini yake inaanzia 200,000. Na kila basi linatakiwa liwe na chombo cha taka, kwamba wale abiria wanapokuwa mle ndani ya basi lile wanatakiwa takataka zao wao wanaweka kwenye chombo cha taka ndani ya basi lile. Pia hawaruhusiwi tena hao wafanyabiashara kulala ndani ya stendi. Mwisho wao wanatakiwa walale, wafanye biashara zao mwisho saa 6 na baadaye wanaondoka kwenda nyumbani na asubuhi kudamka kuja kufanya biashara zao. Wajasiriamali wote wanatakiwa wavae sare, wavae uniform, wawe katika mazingira safi ambayo mtu anaonekana yuko nadhifu, na sio kuvaa madira au kuvaa makapelo. Hapana, wanatakiwa wavae jezi ya t-shirt, na wale kama ni mamalishe ambao wanatakiwa wafanye biashara kule chini wanatakiwa wavae uniform ambayo ni apron, shati nyeupe, suruali nyeusi na kofia na viatu vya kufunika. Na kule kwa wajasiriamali ambao wanapika chakula kunatakiwa kuwe na maji tiririka ambayo yana sabuni, wanawe maji yale yakiwa safi. Lakini hapa katikati kusiwe na chakula chochote, kwa sababu hakuna sehemu ya kuoshea vyombo vile wala hakuna sehemu ya kunawia mikono, na haparuhusiwi kumwaga maji ovyo katika hizi bezi za mabasi. Wote wale wanatakiwa waende kwenye migahawa yao ya kufanyia biashara. Wale wote wanaokaidi, wanaovunja sheria, wanakamatwa na kutozwa faini ya shilingi 50,000 na kuendelea. Na hata kama kutoa faini, basi hatua zaidi zitachukuliwa, ni pamoja na kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.